Zungumziaje? Kuna mchezo wa marudiano tarehe 27.
Kwa naweza kusema kwamba timu yote iliyoingia nusu fainali ni timu nzuri, na ukiangalia hata jinsi ya uchezaji wao ni timu nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kazi kubwa naiachia benchi la ufundi ambalo wanaandaa ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Una uzoefu wa robo fainali nyingi zaidi. Hii ni nusu fainali yako ya kwanza ukiwa na klabu ya Simba. Pengine ugumu wa nusu fainali na stage nyingine zilizopita, tueleze.
Naweza kusema kwamba kila stage ina ugumu wake, na sisi kama Simba tumejiandaa kwa ajili ya hilo, na sasa tunasema kwamba mchezo huu tumeshaufunga, tumeuchukulia kama tumetoka hapa bila bila, tunaweza kwenda kuanza mchezo upya South Africa.
Kuna muda mlikuwa mnaimisa atmosphere ya Benjamin Mkapa.
Hapana, kila kitu kilikuwepo kwa sababu mashabiki wengi wameweza kujitokeza na wameweza kutupa support na tumeweza kupata ushindi.
Mlionekana kipindi cha pili kuslow temper, ni nini hasa mliongea, labda wachezaji kulinda ushindi ama kutokuriski zaidi na kutengeneza madhara?
Hakuna tempa iliyoweza kushuka kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi na hatukuweza kuzitumia. Nadhani benchi la ufundi limeona na litaenda kufanyia kazi.
Unaiona nafasi ya kufanya vizuri ugenini na kufuzu kwenye fainali?
Na ndio maana nimeweza kusema kipindi cha kwanza kwamba tunaweza kusema kwamba hii tumelifuta na tunaenda kuanza mchezo upya.
Bwana huyo.
Yeah, of course, it's once you score a goal just before halftime, it's a huge blow to the opponent, but at the same time, it gives you a false sense of security. So before the game, I would have liked a 0-0 result, not to concede an away goal, because it's a huge disadvantage if you concede an away goal, and it will be a huge advantage for us if we score an away goal once we go there. Yes, a draw will take us through to the final, but of course we are a big club, we don't play for draws. We have to lift our mentality, we have to shift our performance, we have to go up a level because of the semi-final. And of course, if we want to win a cup like this, we definitely have to improve.
At first, you said Stellenbosch is the big club in South Africa and is doing well in this season, as is now in the semi-final and the third in the league. Coach, you are going in South Africa playing with such kind of a team that participated very well. Do you think you can make it?
Yes, I'm extremely confident in my players. We have to improve, we have to analyze, we have to get better, especially with our mentality, because if you want to get to the final, if you want to win the final, we need a huge improvement on all fronts, not only the tactical, technical, but our mentality as well. Thank you, coach. Thank you, guys.
Kapteni, hongereni kwa ushindi. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mgumu. Kwa mtu alokaa nje anaona kama mchezo rahisi, lakini mchezo ulikuwa mgumu. Kwa hiyo alhamdulillah wachezaji wote wako fresh na tunajiandaa na mchezo unaokuja.
Mlionekana kama kipindi cha pili kupunguza temper, ni nini hasa? Ni mbinu ya kimchezo ama mlikuwa mkitegemea nini?
Hamna, ni mbinu za kimchezo kwa sababu ilikuwa sabu zimeisha, alafu tulikuwa hatuko vizuri kuna muda. Yes.
Mmetanguliza mguu mmoja fainali, bila shaka malengo yenu ni kwenda kufanya fainali. Mmewatazama Stellenbosch, pasi na shaka mchezo wa marudiano utakuwa mgumu zaidi ya mchezo huu. Kwa namna mlivyoona ni wapinzani wa namna gani?
Timu ngumu, timu ngumu, lakini inshallah Simba haina ugenini wala nyumbani. Kwa hiyo tunapoenda kwao tunaenda kufanya vile vile. Kama ameweza kuto kufunga hapa, hata na kule wanaweza kuwa hawezi kutofunga. Na kama tumeweza kushinda hapa na kule tunaweza kushinda vile vile.
Kucheza nje ya Benjamin Mkapa, hakuna namna mlikuwa mnaimiss atmosphere ya Benjamin Mkapa?
Hilo nalo neno, lakini mwisho wa siku kama nilivyokuambia, Simba haina nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo kila uwanja Simba inacheza na ina win.
Ulikuwa kwenye hali gani wakati mwamuzi anaenda kwenye VAR kuhusiana na goli lenu?
Pressure lazima iwe juu kwa sababu mwisho wa siku tucheze tunavyocheza, lakini mwisho wa siku tunahitaji magoli. Kwa hiyo tumepata moja, alhamdulillah.
Tuambie, unaambia nini wana Simba?
Wana Simba waliokuwa wako South wajitokeze, timu yao bado iko salama na inshallah tunaamini tunacheza fainali.
Shukrani.
Very well. So I think we can take this performance and perform at home when we play against them on Sunday next week.
What did you see the first half before the second half? We saw Stellenbosch changing the game, the way you started and the way you ended the game.
From my side, the first half, every team was attacking, even us were attacking, but at the end of the day, unfortunately, we conceded the goal. It's not our problem. This is referee's decision is final, we take it, but at the end of the day, we still have a game that we must play on Sunday. We need to focus on the game.
Hope you heard a lot about Simba, that is the biggest club. What you saw today, do you think you can make it to the second leg at home?
Ni ngumu kiasi gani na wapinzani wenu mnawazungumziaje? Kuna mchezo wa marudiano tarehe 27.
Naweza kusema kwamba timu yote iliyoingia nusu finali ni timu nzuri, na ukiangalia hata jinsi ya uchezaji wao ni timu nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kazi kubwa na iachia benchi la ufundi ambalo wanaandaa ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Una uzoefu wa robo fainali nyingi zaidi. Hii ni nusu fainali yako ya kwanza ukiwa na klabu ya Simba. Pengine ugumu wa nusu fainali na stage nyingine zilizopita, tueleze.
Naweza kusema kwamba kila stage ina ugumu wake, na sisi kama Simba tumejiandaa kwa ajili ya hilo, na sasa tunasema kwamba mchezo huu tumeshaufunga, tumeuchukulia kama tumetoka hapa bila bila, tunaweza kwenda kuanza mchezo upya South Africa.
Kuna muda mlikuwa mnaimisa atmosphere ya Benjamin Mkapa.
Hapana, kila kitu kilikuwepo kwa sababu mashabiki wengi wameweza kujitokeza na wameweza kutupa support na tumeweza kupata ushindi.
Mlionekana kipindi cha pili kuslow temper, ni nini hasa mliongea, labda wachezaji kulinda ushindi ama kutokuriski zaidi na kutengeneza madhara?
Hakuna tempa iliyoweza kushuka kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi na hatukuweza kuzitumia. Nadhani benchi la ufundi limeona na litaenda kufanyia kazi.
Mnaiona nafasi ya kufanya vizuri ugenini na kufuzu kwenye fainali?
Na ndio maana nimeweza kusema kipindi cha kwanza kwamba tunaweza kusema kwamba hii tumelifuta na tunaenda kuanza mchezo upya.
Bwana huyo
Yeah, of course, it's once you score a goal just before halftime, it's a huge blow to the opponent, but at the same time, it gives you a false sense of security. So before the game, I would have liked a 0-0 result, not to concede an away goal, because it's a huge disadvantage if you concede an away goal, and it will be a huge advantage for us if we score an away goal once we go there. Yes, a draw will take us through to the final, but of course we are a big club, we don't play for draws. We have to lift our mentality, we have to shift our performance, we have to go up a level because of the semi-final. And of course, if we want to win a cup like this, we definitely have to improve.
At first, you said Stellenbosch is the big club in South Africa and is doing well in this season, as is now in the semi-final and the third in the league. Coach, you are going in South Africa playing with such kind of a team that participated very well. Do you think you can make it?
Yes, I'm extremely confident in my players. We have to improve, we have to analyze, we have to get better, especially with our mentality, because if you want to get to the final, if you want to win the final, we need a huge improvement on all fronts, not only the tactical, technical, but our mentality as well. Thank you, guys.
Kapteni, hongereni kwa ushindi. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mgumu. Kwa mtu alokaa nje anaona kama mchezo rahisi, lakini mchezo ulikuwa mgumu. Kwa hiyo alhamdulillah wachezaji wote wako fresh na tunajiandaa na mchezo unaokuja.
Mlionekana kama kipindi cha pili kupunguza temper, ni nini hasa? Ni mbinu ya kimchezo ama mlikuwa mkitegemea nini?
Hamna, ni mbinu za kimchezo kwa sababu ilikuwa sabu zimeisha, alafu tulikuwa hatuko vizuri kuna muda. Yes.
Mmetanguliza mguu mmoja fainali, bila shaka malengo yenu ni kwenda fainali. Mmewatazama Stellenbosch, pasi na shaka mchezo wa marudiano utakuwa mgumu zaidi ya mchezo huu. Kwa namna mlivyoona, ni wapinzani wa namna gani?
Timu ngumu, lakini inshallah Simba haina ugenini wala nyumbani. Kwa hiyo tunapoenda kwao tunaenda kufanya vile vile. Kama wameweza kuto kufunga hapa, hata na kule wanaweza kuwa hawezi kutofunga. Na kama tumeweza kushinda hapa na kule tunaweza kushinda vile vile.
Kucheza nje ya Benjamin Mkapa, hakuna namna mlikuwa mnaimiss atmosphere ya Benjamin Mkapa?
Hilo nalo neno, lakini mwisho wa siku kama nilivyokuambia, Simba haina nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo kila uwanja Simba inacheza na ina win.
Ulikuwa kwenye hali gani wakati mwamuzi anaenda kwenye VAR kuhusiana na goli lenu?
Pressure lazima iwe juu kwa sababu mwisho wa siku tucheze tunavyocheza, lakini mwisho wa siku tunahitaji magoli. Kwa hiyo tumepata moja, alhamdulillah.
Waambie, unaambia nini wana Simba?
Wana Simba waliokuwa wako Sauzi wajitokeze, timu yao bado iko salama na inshallah tunaamini tunacheza fainali.
Shukrani.
Huyo ni Very well. So I think we can take this performance and perform at home when we play against them on Sunday next week.
What did you see the first half before the second half? We saw Stellenbosch changing the game, the way you started and the way you ended the game.
From my side, the first half, every team was attacking. Even us were attacking, but at the end of the day, unfortunately, we conceded the goal, which It's not our problem. It is previous decision is final, we take it, but at the end of the day, we still have a game that we must play on Sunday. We need to focus on the game.
Hope you heard a lot about Simba, that is the biggest club. What you saw today, do you think you can make it to the second leg at home?